Facebook nenda kule ukachangamke, @BahajiAhmed, pia account ile page yangu ni Ahmed Bahaji mtangazaji. Je, Arsenal leo ana uwezo wa kushinda apate alama tatu muhimu katika kusaka taji la ligi kuu ya soka nchini England? 22155, anza kuchangamka hivi sasa. Leo kulikuwa na ratiba ya mechi ya ligi za ligi kuu ya soka nchini Kenya zinazoendelea. Kogalo pika wa uwanjani na FC Talanta. Tutasubiri mwendo wa saa taarifa za saa 1 utakuwa unapata matokeo yale kamili. Mechi zimekamilika hivi sasa, lakini tuende kule Embu katika taarifa ya riadha ambapo washika dau katika kaunti hiyo ya Embu wanasaka kutumia hivyo vifaa vipya katika kukuza riadha hizo. Tuendelee rafiki yangu katika kukuza riadha hizo kwenye kaunti hiyo, na wamezungumza wakitaka jamaa wachangamke katika kuhakikisha ya kwamba tunakuza mchezo wa riadha kutoka eneo hilo la Embu. Tumezungumza na afisa mkuu wa michezo katika eneo kaunti hiyo Bwana Python Mushoki aliyesema kwamba Embu ina vipaji vingi lakini watu hawajawekeza katika riadha.
Itainua Embu sana, na stadium ikimalizika ile tuko nayo Njukiri, tunataka Embu iwe center of excellence in athletics, na imeanzishwa na mheshimiwa wetu Mukunji. Tunataka hiyo kitu tuwe tukiitumia vizuri sana, ili watu wote tuweze kuinua talent kwa vijana. Ukiona wazee wakikimbia wataanza kujua vile mkimbiaji anaumia. Alafu wakati tunaongea mambo ya doping, watakuwa wakijua doping ni nini, kwa sababu hata wao tunaelimisha mambo ya doping, ili wakienda mashinani wanaambia wakimbiaji wasitumie mandawa.
As a county, we have a lot of talents. Tuko na talanta nyingi sana. And actually Embu imeproduce a lot of athletes because of our weather hapa Embu County. And so such initiatives itatusaidia, number one, to inspire other young people waingie katika michezo and also to identify them. So as a department, we are working in collaboration with teachers. Kama leo tumeona walimu ambao wanaenda national because we have realized that they are the coaches who train these young people. And so tumeona with such partnership, we'll be able to identify and nurture talent. We will also have talent centers. Na tumesema every holiday, April, August, and December, I will be having holiday camps for the best students in athletics, in football, in rugby, in basketball, so that we can be able to nurture them.
Embu is a destination ya sports, ya riadha, na iko na climate the best. Tuko na jogging club ya asubuhi ya kufanya watu waweze kujua ile motisha ya kupata motisha ya kukimbia, na hiyo tunafanya kwa sababu in a few years time hii Embu yetu hii wanariadha wote kutoka dunia mzima watakuwa wanakuja huku after tumemaliza kujenga the new sports complex, najua watakuwa wanakuja huku.
Kwingineko, katika mashindano ya shule za upili yanayoendelea kule Eldoret, shule ya upili ya Tigoi.